Praise the Lord.
Msifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I greet you in the name of Jesus.
Nawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
I greet you in the name of Jesus.
Nawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
If you are happy, shout to say amen.
Kama uko na furaha, sema amina kwa nguvu.
Shout to say amen.
Kwa nguvu sema amina.
If you believe that today is your day, shout to say amen.
Kama unaamini leo ni siku yako, sema amina.
If you have a faith that today you are going to be delivered, say amen.
Kama una imani kwamba leo unaenda kuponywa, sema amina.
Hallelujah.
Haleluya.
God loves you.
Mungu anapenda.
It doesn't matter what is going on.
Haijalishi ni kipi kinaendelea.
It doesn't matter what you pass through.
Haijalishi ni mangapi unapitia.
But what I know, the mercy of God is constant.
Lakini kile najua, huruma ya Mungu ni ile ile.
Is constant.
Ni ile ile.
God is God.
Mungu ni Mungu.
No one can define God.
Hakuna mtu anaweza kumwelezea Mungu.
No one can explain God.
Hakuna mtu anaweza kumwelezea Mungu.
No one can define God.
Hakuna mtu anaweza kumwelekeza Mungu.
Because God is only God.
Kwa sababu Mungu ni Mungu aliyekamilika.
That is why the Bible says
Ndio maana Biblia inasema
in the book of Hebrews,
katika kitabu cha Waebrania, Biblia inasema
the Bible says Jesus is the same yesterday, today, and forever.
Yesu ni yule yule jana, leo na milele.
Today, yesterday, yesterday, and forever.
Leo ni siku, jana na milele.
Why the Bible say that?
Kwa nini Biblia inasema hivyo?
Because God healed the people.
Kwa sababu Mungu ndani ya watu,
God healed the people. Mungu aliponya watu.
Mungu aliponya watu, na leo na atakuponya.
And today Mungu ataponya. Na kesho ataponya.
And tomorrow he will heal.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Kwa hiyo usiogope.
So do not be afraid.
Kama unasoma Biblia, unaona Mungu alitetea watu,
If you read the Bible, you will see God answer for the people.
uwe na uhakika kwamba na wewe ukimtafuta atakujibu kwa jina la Yesu.
Be sure that if you search for him, he will answer in the name of Jesus.
Hallelujah.
Praise you, Jesus.
Hallelujah.
Praise you, Jesus.
Lazima imani yako
Your faith must be, it must rise up.
lazima inuke. Lazima inuke.
It must rise up. Who are hearing me in this morning, do not be afraid.
Asubuhi ya leo usiogope. Mwambie mwenzako uwe na amani.
Tell your neighbor, have peace.
Mwambie utapona.
You will be healed.
Mwambie utafunguliwa.
You will be free.
Mwambie utawekwa huru.
You will be free.
Naomba maiki nyingine usikate. Hizi hapa.
Praise the Lord.
Kwa hiyo watu wa Mungu, kabla ya yote nipende kuwakaribisha wageni.
So, people of God, before everything, I would like to welcome guests.
Kanisa letu kila siku lina wageni.
Our church has guests every day.
Hatushangai kwa sababu ni sehemu ya baraka.
We are not surprised because they're part of the blessings.
Na ndio maana Biblia inasema nyumba isiyo na mgeni haina baraka.
That's why the Bible says, the house which do not have guests has no blessings.
Tunapenda wageni.
We love guests.
Ambayo ni mara yako ya kwanza kufika, nyosha mkono namna hii.
If you have first time to come here, raise up your hand.
Nyosha kabisa nikuone. Mungu akubariki sana.
God bless you.
Lakini kama unavyojua,
As you know,
kata hapo.
Alikuwa mjamzito, alikuwa dadangu ule halali afanyeje, yaani pressure. Sio ndo kamsikia baba kwenye redio, nikamwambia basi twende. Kweli tukaja. Alipokuja akaombewa, aliporudi nyumbani kweli akawa analala tu vizuri. Kienda hospitali kama vile kliniki, anaambiwa pressure kidogo imepungua. Tukawa tunafululiza kuja, tumefululiza. Baadaye sasa ilipofika tena miezi 9 akawa tena anashindwa kuja.
Mlikuwa mnatokea wapi?
Alipokuwa anashindwa kuja akawa anakuja na picha yake
Yaani mlikuwa mnatokea wapi wakati mnakuja?
Pugu.
Okay, sawa.
Tulipotoka nani hapo kwa anashindwa kuja huku, nikawa mimi nakuja na picha yake. Nakumbuka Jumanne tarehe 7 nilikuja mwezi wa 5, nilikuja nikaonana na baba, nilikuja na picha yake. Nikaonana na mtu mmoja mmoja, nikaja nikaongea naye baba akamwombea picha yake, nikatoka nikaondoka. Nilipoondoka Jumatano ilikuwa tarehe yake ya kliniki. Tukatoka tukaenda kliniki.
Hospitali gani?
Kajiungeni.
Pugu Kajiungeni.
Pugu Kajiungeni.
Sawa, sawa.
Tulipoenda kule akaambiwa, alipopimwa pressure akaambiwa Kabo muone dokta mkuu wa pressure.
Sogea hapo. Angalia watu basi, au na hivyo, angalia watu.
Umuone dokta mkubwa.
Mimi nakufahamu. Wewe angalia watu.
Dokta mkubwa wa pressure.
Inabidi tulikaa pale mpaka saa 10. Mpaka mwenyewe akasema vipi tuondoke kwa sababu presha yenyewe nikipima bado inakuwa imepanda. Nikamwambia hapana, tusiondoke. Ngoja kwanza tuonane naye tujue. Basi tukakaa pale tukaenda, ikafika zamu yake tukaenda. Tulipoenda kule akapimwa, akaambiwa presha yako iko juu sana. Umekuja na nani? Nimekuja na mdogo wangu. Basi mwite aje. Mimi nikatoka nikaenda. Akasema huyu ndugu yako inatakiwa abaki. Yaani hapa tukae aviziwe kama vipi ikishuka afanyie operation bila uchungu. Haya, mimi nikatoka nikaondoka. Nikasema, nikawa naomba, nasema Mungu kama kweli picha imepelekea katika madhabahu ile, najua Mungu atanitendea. Mungu atamsaidia aweze akapata pressure yani huyo nini. Kweli nimekaa siku ya pili, Alhamisi nikaenda hospitali. Nikaambiwa, nimeambiwa kwa sababu presha yangu ilivyo natakiwa niende Amana. Mimi nikasema Mungu atakufanyia wepesi dadangu. Kama kweli kazi Mungu yupo, kwa maombi ulioombewa Mungu atakufanyia wepesi, utajifungua hapa hapa. Haya sawa. Kweli mimi nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani Ijumaa nikaenda. Nilipoenda asubuhi nikaambiwa dada yako huwezi ukamuona.
Kwa nini?
Wewe nenda tu.
Kwa nini?
Kwa sababu gani?
Kwa nini asubuhi?
Ana drip, huwezi ukamuona. Sawa, mimi nikatoka nikaondoka nyumbani. Nilipoondoka nyumbani saa 6 nikaenda pale. Nilipofika pale nikaita jina, nikaambia bwana msubiri, anaweza akatoka, mlinzi ndo ananiambia.
Na hiyo mimba ina muda gani?
Kweli nikakaa pale
Hiyo mimba ni miezi mingapi?
Miezi 9 ilikuwa ishafika.
Sawa.
Basi nilivyokaa pale kidogo namuona anakuja, tumbo ame. Nikamwambia vipi mama?
Tumbo limefutika.
Sasa nikamuuliza vipi wewe umejifungua? Mimi nimejifungua. Umejifungua kawaida? Nikamwambia sasa nimejifungua kawaida na mtoto wa kike.
Mpe Yesu makofi.
Nikamwambia basi Mungu akufanyie wepesi. Tukarudi. Akasema nashangaa, yani namshukuru Mungu, yani presha yangu ilipoganda mpaka nimesaidiwa maji ya uchungu sijui nini haikupanda. Kama ilipanda mpaka nimejifungua.
Umejifungua salama.
Nimejifungua salama.
Wow.
Basi tukakaa pale, haya akaambiwa uwezo ukaondoka, tunaiangalia hii pressure mpaka ishuke ndio uondoke. Kweli alikaa pale kuanzia Ijumaa mpaka Jumatatu. Jumatatu tukaruhusiwa.
Ndio.
Tuliporuhusiwa tumeenda nani, tumerudi nyumbani. Mimi sasa kwa sababu nakaa na mimi na yeye.
Ndio.
Ikabidi nikamwambia ngoja nikakununulie mahitaji. Nikatoka pale tukaenda kwenye mahitaji kununua. Nilipoenda kwenye mahitaji, yani nyuma nasikia ghafla tu kasimama kama hivi ametoka nje, akaona ni kitu kama mgongoni, yani kimemchoma mpaka nyuma, anasikia vibaya mpaka hivi.
Nini kilitokea sasa?
Ndio basi ndio sasa nilivyorudi, nilivyorudi pale nikaambiwa kaenda hospitali, yani watu wamemchukua wamempeleka hospitali tena Kajiungeni. Mimi nikapanda pikipiki mpaka Kajiungeni. Baadaye tulipofika kule nimemkuta tu anatembea hivi, fanyeje? Basi baadaye nikamwambia akatoka nje. Akatoka nje nimegeuka meza nikamwombea kwa sababu na nikasema tusimsumbue baba. Mungu akakujalia kujifungua salama atatusaidia tu. Basi tumeomba akatoka akaingia ndani. Naniu Jumatano Alhamisi tukaruhusiwa. Karudi nyumbani.
Kumbe ndio maana ulikuwa uonekana.
Aliporudi nyumbani akaongezewa zile dozi tu nani idadi ya kumeza. Alipokuwa anameza basi sasa hivi anamshukuru Mungu anaendelea vizuri.
Yuko vizuri.
Akaniambia naomba nende kwa baba na picha yangu kaambie Mungu kanitendea nashukuru nimejifungua salama.
Bahasha ya shukrani iko wapi? Bahasha ya shukrani iko wapi? Yaani anashukuru kwa maneno. Mimi namuombea tu. Nyie watu nyie. Jifunze mnaposhukuru. Yaani hiyo ndio kanuni ya kibibilia, sawa? Halo? Mungu akitenda unakuja kumshukuru kwa matendo.
Yaani yule bado kiafya hajatengemaa kabisa.
Lakini sasa amejifungua salama.
Ila amejifungua salama.
Huo ndio muujiza wa kwanza.
Akasema nitolee ushuhuda mimi mwenyewe nikikaa sawa hapa nitakuja.
Atakuja. Barikiwe sana. Tumpe Yesu makofi. Endelea. Ulikimbilia wapi tena? Niseme maneno machache kabla ya kwenda kwenye maombi.
I want to speak few words before we go into prayers.
Ujumbe wetu wa leo unaitwa
Our message of today is called Accept yourself.
Jikubali mwenyewe. Jikubali mwenyewe.
Accept yourself.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Muulize mwenzako, unajikubali
Ask your neighbor, are you accepting yourself?
au umejikataa?
Or you have denied yourself?
Wanatafuta kukubaliwa na watu,
Seeks to be accepted by people, but them themselves have denied themselves.
lakini wao unakuta wamejikataa. Niko hapa nikwambie, ukijikataa hakuna wa kukubali.
I'm here to tell you, if you deny yourself, there's nobody who will accept you.
Ukijikatia tamaa
If you deny, you give up on yourself, nobody will lift you up.
hakuna wa kukuinua. Ni lazima ujikubali mwenyewe,
It's a must for you to accept yourself. Yourself. If you deny yourself, there's nobody who will accept you.
hakuna wa kukubali. Mambo yote ukitaka yafanikiwe kwenye maisha yako, lazima uwe na hali ya kujiamini katika kile unachokifanya, lakini lazima uwe na hali ya kujikubali,
Everything. If you want them to be successful, you must have a confidence in yourself, everything that you do. But also you must be accept yourself.
kwa sababu ukijikataa hakuna ambaye anaweza kukubali.
Because if you deny yourself, there is nobody who will lift you up.
Kuna watu wanapitia matatizo mpaka inafika sehemu
There are people passing through problems and they are at a certain point and denies himself or herself.
anajikataa mwenyewe, yaani anajikatia tamaa,
Gives up on himself.
anakosa matumaini.
A loss of hopes.
Nataka nikwambie mwana wa Mungu,
I want to tell you, a son of God, from today, even if you see things are hard,
kuanzia leo, hata kama unaona mambo ni magumu, hata kama unaona hakuna mlango wa kutokea,
even if you see no door to pass through, the true faith is a faith that accepts.
imani ya kweli ni imani inayokubali, inakubali ushindi wakati kwa hali ya kawaida hakuna ushindi.
It's accept victory. Whenever in normal cases there is no victory.
Wakati wanadamu kabisa wanajua hapa huwezi kutoka,
When humans know that you will not pass through here, but whoever has a true faith
lakini mwenye imani ya kweli yeye anasema hapa atatoka.
say that here I will pass through.
Lakini huwezi kuwa na imani ya namna hiyo mpaka uwe unajikubali.
But you cannot have such a faith until you accept yourself.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise your Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise your Jesus.
Ukijikataa hakuna wa kukubali.
If you deny yourself, there is nobody who will accept you.
Na nataka nikwambie, hata Biblia ndivyo ilivyo.
And I want to tell you, even the Bible says is here.
Kama umejikataa hakuna atakayetokea wa kukubali.
If you deny yourself, there's nobody who will come and accept you.
Na ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali ile sura ya 23 na ule mstari wa 7, Biblia inasema,
That's why the Bible says in the book of Proverbs, the chapter of 23, on the verse of 7, the Bible says,
nitasoma Biblia ya Kiswahili cha kisasa 23:7, 23:7. Biblia inasema, maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Akuambia haya kula kunywa, lakini moyo wake haui pamoja nao. Ukisoma Biblia ya kisasa, Kiswahili cha kisasa, Biblia inasema, kwa maana yeye ni aina ya mtu ambaye kila mara anafikiri juu ya gharama, anakuambia kula na kunywa, lakini moyo wake hauko pamoja nawe. Aonavyo mtu. Muulize mwenzako unaona nini?
ask your neighbor what you see.
Muulize tena, unaona nini rafiki?
Ask your neighbor what you see, my friend.
Kwa sababu kuna watu hapa hata waambie nini?
Because there are people here, even if you tell him anything,
Unamwambia utapona, yeye anasema nitakufa.
you will tell him you will be healed, and he will tell you that I will die.
Na nataka nikwambie, kama mtu anakwambia utapona, wewe unasema sitapona,
I want to tell you that if somebody tells you you will be healed and you say that I will not be healed,
jua hata Mungu anajua hautapona.
know that even God knows that you will not be healed.
Kuna watu hata waeleze nini,
There are people, even if you tell them what things,
wao tayari wameshakiri kushindwa.
they have accepted to be failed.
Biblia inasema aonavyo mtu ndani ya nafsi yake
The Bible says, as a man sees in his heart, that's how he is.
ndivyo alivyo. Na ndio maana kitu cha kwanza
That's why the first thing that God is concerned about is the heart of a man.
ambacho Mungu anashughulika nacho ni moyo, ni undani wako.
It's the inside of the heart.
Ndani ukibadilika,
In the inside will change.
hata nje panabadilika.
Even outside will change.
Mabadiliko yoyote unayoyaona kwenye dunia, ndani ya Maisha ya mtu hayaanzii hivi unavyoyaona, yanaanzia ndani yake.
The changes you see in this world, In the life of a person, do not start physically. It starts inside of him or her.
Hata imani na inaanzia ndani.
So even faith starts inside of heart.
Bwana asifiwe.
Praise of Jesus.
Muulize tena, unajionaje ndani yako?
Ask your neighbor, what do you see yourself in your heart?
Juu ya shida iliyokuleta hiyo, unaionaje?
Your problem, how does you see it in your heart?
Hello.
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 Aonavyo mtu ndani ya nafsi yake ndivyo
As man sees in his heart, that's how he is.
unaona utajiri.
You see prosperity.
Ukiendelea kuona utajiri utakuwa tajiri.
If you see prosperity, you will be prospering.
Unaona unapona huo ugonjwa,
You will see that you are healing that sickness.
ukiamini na kuendelea kukiri unapona.
Whenever you believe, you will be healed.
You believe and you confess.
Whenever you believe and you confess, you will be healed.
Hello.
Hello.
Mungu anashughulika na watu ambao ndani yao wanaona ushindi.
God is dealing with those who are seeing a victory from the inside.
Nataka nikwambie ushindi haupatikani mpaka pawepo na mshindani.
I want to tell you that victory do not come until there is a man who is ready to go in battle.
Ili uweze kupata unachokitaka,
For you to get what you need,
lazima ushinde huo upinzani.
you must get victory over opposition.
Upinzani upo,
Opposition there, that God will be praised of.
ili Mungu ajitwalie utukufu. Unapoona katika jambo lolote unalolifanya haliendi vizuri,
Whenever you see something you do is not going forward,
maana yake pale ukikaa vizuri kuna utukufu wa Mungu.
it means if you settle there in a good way, there is a goodness of God.
Kila jambo ambalo lenye baraka
Everything which carries blessings must have opposition.
halikosi upinzani. Upinzani ni muhimu, na upinzani siku zote,
Opposition is very important. Every opposition in some way.
wapinzani wa watu wa Mungu
Those who oppose men of God, they are from darkness as well.
ni shetani. Unaweza ukamwona mtu ukamchukia bure kwamba huyu ananipinga,
You can see a man and hate him for nothing, but it's not him or her.
lakini kumbe sio yeye, ila ni shetani ndani yake, kwa sababu ubaya upo, lakini anayeleta ubaya ni shetani.
It's darkness in her. Because badness is there. But whoever brings that badness is Satan.
Kwa hiyo wakati mwingine unapoona vita imekuwa kali,
So in sometimes when you see
unapoona vita imekuwa kali,
the battle has intensity,
lazima ujue
you must know
ya kwamba hapo kuna ushindi.
that there is victory.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuna vita gani unaiona? Tafuta betri nyingine haraka huko. Kuna vita gani unaiona ndani yako? Kwenye Biblia, kwenye kitabu kile cha Hesabu, nitakwambia tu utasoma sura nzima, Hesabu 13. Ila mimi nitasoma mstari wa 33. Biblia inasema tuliona majitu huko wazao wa Anaki, sisi tulijiona kama panzi mbele yao, na ndivyo walivyotuona sisi. Tulijiona kama panzi mbele yao, na ndivyo walivyotuona sisi. Halo? Hawa ni wana wa Israeli kwenye safari yao ya kuelekea kwenye mafanikio na baraka na matumaini. Biblia inasema walipofika katika ile nchi wakawaona watu warefu sana, watu walioshiba, watu wenye vimo. Wana wa Israeli pale pale wakajiona kama panzi. Walipojiona kama panzi, wale wana wa Anaki wakawaona pia wana wa Israeli kama panzi. Hello.
Hello.
Mtu hawezi kukuona maskini kama unajiona tajiri.
Somebody cannot see you as poor if you see yourself as a rich.
Mtu hawezi kukuona ni mgonjwa wakati wewe unajiona ni mzima.
Somebody cannot see you as a sick person if you see yourself as a healed person.
Lazima unavyojiona ndivyo watu watakavyokuona.
As you see yourself, that's how people want to see you.
Na ndio maana nataka nikwambie, watu wengine mnaofahamu hata mtaani,
That's why I want to tell you. Now other people, you know, even them in the street, they may have no money, but how they position themselves, everybody thinks that they have money.
anaweza asiwe na hela, lakini jinsi anavyojiweka kila mtu anajua ana hela. Kupanga ni kuchagua,
I think to plan is to choose.
kwa sababu ukichagua kuwa mshindi unabaki kuwa mshindi.
If you choose to be victorious, you'll be victorious.
Ukichagua kuwa mnyonge utabaki kuwa mnyonge.
If you choose to be weak, you'll be weak.
Wana wa Israeli wakajiona ni watu wasiofaa mbele ya Wanaki.
The children of Israel were chosen to be of no value before the children of Canaan.
Walipojiona wafai, hata wale Wanaki wakawaona wafai pia. Halo?
Bwana asifiwe sana. Wakasema hatufai. Ukisoma habari za Daudi, siku moja Daudi, wakati kabla ya kupakwa mafuta, Biblia inasema alikuwepo mtu mmoja alikuwa anaitwa Goliath. Huyu Goliath alidharau jeshi la Israeli mpaka akalitukana. Unapoona mtu anainuka juu yako na analeta upinzani wa wazi unaouona, yule mtu usidhani yuko bure. Bwana asifiwe.
That man, don't think that is
Usidhani yuko bure.
Don't think that he's for nothing.
Lazima uelewe kwamba kuna nguvu anaitumia.
You must understand that there is power he uses.
Kila mtu kuna nguvu anaitumia.
Everybody has power he uses.
Hakuna mtu anayeweza kuishi bila nguvu.
There's no man or woman can live without power.
Na ndio maana mwanadamu yeyote anategemea upande fulani ili apate kuendelea mbele.
That's why every human depends on a certain side for him to go forward.
Wanaokwenda kwa mganga wakachukua ilizi,
For those who go to witch doctors and get sorceries,
hizo ilizi ni kwa ajili ya nguvu,
those sorceries are for power.
ni kwa ajili ya kuwafanya washinde.
It's for them to be victorious.
Ni masikitiko makubwa
It's very disappointing that Christians,
ya kwamba Wakristo, ni kwamba tunaitwa Wakristo lakini hatuna nguvu ya Kristo.
that we are called Christians, but we don't have the power of Christ.
Na ndio maana kila siku tunashindwa.
That's why every day we have not big victory.
Dunia hii inamilikiwa na watu wenye nguvu.
This world is conquered by people with power.
Wana wa Israeli wakatukanwa.
The children of Israel were cursed.
Biblia inasema akawafadhaisha.
The Bible says that they were diminished.
Kuna watu wakikwambia maneno moyo unakufa ganzi.
There are people who will tell you words and you are heart will be broken.
Maneno mengine sio maneno ya kawaida.
Other words are not common and normal.
Maneno mengine yana nguvu ya kichawi.
Other words are powers of witchcraft.
Maneno mengine yana nguvu ya shetani.
Other words are powers of Satan.
Yakiingia ndani yako yanakuvuruga.
If they enter into your heart, they trouble you.
Mtu anaweza akakwambia tutaona kama utaolewa.
Person can tell you that we will see if you will be married.
Mwingine anaweza akakuona tutaona kama hii nyumba utaimaliza.
Other one can tell you that we will see if you will be finished.
Mwingine anaweza akakwambia tutaona kama utapona.
Somebody will tell you that if you will be healed,
Unashangaa tu unatembea maneno yanaongea kichwani.
you will be surprised that you go move forward, but words are talking in your head.
Na hapa napozungumza kuna watu ulishawahi kuambiwa maneno mpaka leo hayajafutika ndani yako.
Even as I say, there are people who were told words.
Yale maneno hayakuwa ya kawaida.
Those words were not common.
Yale maneno yanakuwa yameambatanishwa na nguvu ya giza.
Those words contain the power of darkness.
Na ndio maana kila unapotaka kwenda yale maneno unayakumbuka.
That's why when you try to move on, those words, you remember them in your heart.
Unakumbuka kwamba kuna maneno uliambiwa.
You remember the words you were told by
Goliath alipoambia maneno
Goliath when he told them words,
hayakuwa ni maneno ya kawaida.
they were not common words.
Yalikuwa ni maneno yalikuwa yameambatanishwa na nguvu ya miungu.
They were words which were connected with the power of darkness.
Wana wa Israeli wakajikataa.
The children of Israel denied themselves.
Wana wa Israeli hawakujikubali tena.
The children of Israel do not accept themselves again.
Lakini nataka nikwambie, akainuka mshindi mmoja anayeitwa Daudi, aliyejikubali mwenyewe.
But I want to tell you, he rose up one victorious man called David, who accepted himself.
Kwa sababu ukisoma habari za Daudi, Daudi hata kwa kimo chake
Because when we read the stories about David, even David, even if he said, was a short person,
alikuwa kama mimi tu, lakini Goliathi alikuwa ni mrefu sana.
but Goliath was very tall, which caused David to become victorious.
Kilichomfanya Daudi ashinde, Daudi alijikubali.
David was accepting himself.
Wote walijikataa,
All of them denied themselves.
lakini Daudi akatuma ujumbe kwa mkuu wa nchi,
But David sent a message to them, the nation,
akawaambia kwamba mwambie mfalme asifadhaike,
that tell our king, do not be afraid.
mwambie mfalme asizimie moyo,
That to tell our king, do not lose his heart.
mwambie nitapigana na yule Mfilisti.
Tell him that I will fight that man.
Biblia inasema ya kwamba Daudi akaondoka.
The Bible says that David went forth.
Alipokutana kwenye uwanja wa mapambano yeye pamoja na Goliati,
When he met that Goliath at the battlefield, Goliath laughed a lot.
Goliati alicheka sana. Kinachompa mtu ushindi wa vita ya kiroho
What gives a man victory in the battle for spirit?
sio ukubwa wake, sio umri wake,
It's not the size of his body. It's not the years he has.
sio kimo chake,
It's not the size of his body.
bali ni imani alionayo kwa Mungu.
It's faith he has in God.
Lakini ni vile ambavyo anasimama mbele za Bwana.
But also it's How he stands with God.
Daudi alionekana ni mdogo,
David was seen as a small man.
lakini pamoja na udogo wake
But even if he was a small man,
alikuwa amebeba majibu ya taifa.
he carried the answers of a nation.
Kila siku nakwambia, Mungu akitaka kubadilisha kitu anachagua mtu mmoja.
Every day I tell you, if God wants to change a thing, he will choose one person.
Na ndio maana kila siku nakwambia, mwingine unaweza kumwambia okoka, achana na hivi vitu, tembea kwenye njia ya Mungu.
That's why every day I tell you, sometimes you can tell somebody to be saved. Leave darkness and walk in the way of God.
Anakuambia sisi nyumbani ni dini fulani.
We'll tell you that in our home is a certain religion.
Huwa anashangaa sana.
I become a little surprised.
Dini haijawahi kumsaidia mtu.
And the religion has never helped us.
Anayesaidia watu ni Yesu,
Who helps people is Jesus.
ambaye ninahubiri habari zake.
That I preach his message.
Huyu anasaidia Wakristo, huyu anasaidia Waislamu, huyu anasaidia wapagani.
The one who helps Christians, the one who helps Muslims, the one who helps the atheists.
La msingi umemwamini.
As far as you could trust in him, praise with Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise with Jesus Christ.
Usiseme kwenye familia hakuna aliyeokoka.
Do not say in your family there's nobody who is being saved.
Wewe ndio unaweza ukawa kwanza kuokoka.
You can be the first person to be saved in your family.
Kama mimi ambavyo nilikuwa kwanza kuokoka, nilisimama peke yangu, wala wakunielewa.
As I was the first person to be saved in my family. I stood myself alone. They did not understand me.
Wakasema, kwa nini unaacha dini ya baba?
And ask why I am living the religion of my father.
Nataka nikwambie ya kwamba dini ya baba sawa ipo, lakini mtoto anapokuwa amefikisha umri wa kuwa mtu mzima, maamuzi ya kuchagua wapi ataenda ni ya kwake.
I want to tell you that the religion of my father is that true. But whenever a man is on the age of becoming a youth, he has a right to choose where he wants to go.
Akiamua kuchagua njia fulani, mwache aende.
If he wants to choose a certain way, let him go.
La msingi ni njia sahihi.
As far as it's a good way.
Kama ningesikiliza ushauri,
Even if I held the adversary,
hata leo tusingeonana mimi na wewe.
even today I could not be here.
Ila nilisimama kama Daudi, nikasema hata kama nyumbani wote hawajaokoka,
But I stood as David and said, even if all at home they are not saved, I'll be the first person to be saved.
mimi ndo nitakuwa wa kwanza kuokoka. Haleluya.
Praise the Lord.
Daudi jamii nzima imeshindwa,
David, when the nation was given up,
lakini anasema hapana, nyie mmeshindwa, mimi nitashinda.
he said that you were given up, but I will not give up.
Kwa nini alijiamini?
Why he trusted himself?
Kwa sababu alijua uwezo wa Mungu alionao.
Because he knew the power of God.
Kwa sababu alijua Mungu ana nguvu.
Because he knew that God has power.
Kwa sababu alijua Mungu hajawahi kushindwa.
Because he knew that God,
Akasema nakwenda kupambana naye. Biblia inasema walipofika kwenye uwanja wa mapambano, Farao akamwangalia Daudi, akacheka sana.
when they entered the battlefield,
Alipocheka, Daudi akamwambia, subiri uone,
when he loved the Lord, and David told him, wait and see.
unanijia kwa mapanga, unanijia kwa fumo, unanijia kwa vitu mbalimbali, ila mimi tumaini langu ni jina la Bwana wa majeshi.
You come with thoughts. You come with thoughts. You come with every weapon. But my faith in the name of our God, I come in the name of Jesus.
Ninakujia kwa jina la Yesu. Mithali anasema wenye haki ni majasiri kama simba.
In the Proverbs says, those who are the righteous one have confidence like lion.
Ujasiri unaletwa na Mungu, na mtu mwenye ujasiri unakuwepo kwa mtu mwenye imani.
Confidence comes with a person who have faith.
Sio kama Wakristo wa leo mnaogopa wachawi.
It's us, the Christian of today, they're afraid of witches, and which is a small thing before God.
Mchawi ni kitu kidogo mbele za Mungu. Halo.
Oh Lord.
Mbona unaogopa mchawi?
Why are you afraid of?
Yaani umekaa hapa lakini unasema nyumbani wachawi, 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 wachawi kitu kidogo.
Which is a small thing before God.
Yaani wachawi ni kama tu senene wa Bukoba, wachawi kitu kidogo sana.
Which is like Jesus before God.
Mimi siku moja nishamwambiaga mtu akasema, aliambia kijijini kwao kuna wachawi. Akasema ukiingia wanakuua, akasema twende. Halo.
One day somebody told me that if you enter on the legion of witches will kill you.
Akasema twende na sitaomba na lala, lakini mchawi hatanisogelea.
And I told him that I will go and I will sleep and I will not pray and the witches will not come before me.
Akasema labda ukeshe, nikamwambia nalala na nitaamka. Akasema mwenyeji akiingia lazima chanjo chale.
He said that if a man in that village comes, he must be have
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Wenye Yesu anajiamini. Sema amen.
Amen.
Mchawi ni kitu kidogo rafiki yangu, kama una Mungu aliye hai. Biblia inasema mpaka mapepo yanatetemeka, yanamjua Yesu. Mapepo yanatetemeka.
The Bible says that even demons are afraid of Jesus.
Nikaenda kwenye kile kijiji.
I went on that village.
Nilipofika mimi sikuomba.
When I entered there, I did not pray.
Nikalala.
I slept.
Nikaamka asubuhi akasema hakuna sehemu ambayo alama.
When I woke up in the morning, they asked me if I have any sign in my body.
Lakini yeye tayari ameshacharangwa tayari zamani sana.
But him had signs of witches on his body.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise of Jesus.
Shetani anachokifanya, ni kuhakikisha na kuogopesha.
Satan, what he does is to make sure that you are afraid.
Ukishaingiwa na hofu,
When that you are afraid,
tayari shetani amekumaliza.
that Satan has killed you already.
Na huwezi ukapata ushindi.
And you cannot be victorious.
Na ndio maana kuna watu walienda kupima, wakaambiwa na ukimwi.
And that's why the people went to test. They were told that they have HIV.
Ukimwi ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine.
HIV is a sickness, other sicknesses.
Na ukimwi unapona mbele za Mungu.
HIV can be healed before God.
Ila kwa nini inaonekana hauponi?
But why does it seem that it's not being healed?
Kwa sababu watu wameupa jina kubwa.
Because people have given it a big name.
Na watu wanatembea na mashaka ndani yao.
And people are working with being afraid in them.
Takwimu zinaonyesha
The data shows that HIV and malaria, malaria kills more than HIV.
ya kwamba ukimwi na malaria, malaria inaua sana kuliko ukimwi. Lo.
Hello.
Kwa nini watu wanaogopa ukimwi?
Why people are afraid of HIV?
Akishaupata? Kwa sababu ni moja tu.
Because of one thing.
Walishatengenezewa hofu ndani.
They were created to be afraid of it inside of them.
Lo.
Hello.
Aonavyo mtu ndani ya nafsi yake ndivyo.
As a man sees in his heart, that's how it is.
Daudi akaenda kwenye vita, kwenye uwanja wa mapambano akiwa anaona ushindi.
David went into the battlefield seeing victory.
Wakati wa mapambano,
When the battle was going on,
Goliath akamlaani Daudi kwa miungu yake.
Goliath accused David.
Na ndio maana tunahitaji kuwekeza kwa Mungu sana, kuomba sana.
That's why you have to invest in God a lot.
Kila siku nawaambia watu, maombi ya siku moja na unakimbia hayatakusaidia.
Every day I tell people, prayers of one day and you go away will not help you.
Hayasaidii kabisa.
It will not help you at all.
Kwa sababu anayekuroga hajafa.
Because the one who is bewitching you does not die.
Anayekuroga anaishi.
The one who is bewitching you lives.
Na ubaya ni kwamba wachawi waga wafi mapema.
And the bad thing is, witches will do not die easily or earlier.
Unaelewa vizuri eh? Yule mchawi ambaye anakuroga mnamfahamu toka ukiwa kijijini, alishakufa.
The one who is bewitching you is still alive until then.
Kanazeeka mgongo lakini bado. Hey.
They are getting old, but they do not die.
Kwa nini hawafi?
Why are they not dying?
Mimi kuna watu nawafahamu kijijini kwetu ni wachawi.
There are people I know in my village that they are witches.
Tumekuwa ni wachawi.
We rose up and sing them knowing that they are witches.
Tumesoma ni wachawi.
We started knowing that they are witches.
Mpaka leo ni wachawi.
Until today they are witches.
Wanakufa wengine wao wapo.
Others are dying, but they themselves are not dying.
Wakati mwingine Mungu anawaacha.
Other times God let them live.
Shetani, kwa nini Mungu anamruhusu wakati mwingine aguse watu wake?
Why God allows Satan to touch his people?
Kwa sababu shetani asingekuwa amegusa mwili wako wewe, tusingekutana hapa leo.
Because if Satan not touch your body, you could not meet us today.
Hello.
Lord.
Mimi namshukuru sana shetani. Huwa anawabinyabinya kidogo.
I thank Satan for him to trouble you.
Msipobinywa kanisa mlijui.
If you are not troubled, you will not see the church.
Hata mimi nisingebinywa nisingekuwa hapa.
If I was not being troubled, I could not serve God.
Ningebaki kwenye dini yangu.
I could remain in my religion.
Lakini nilipobinywa nikabidika.
But when I was troubled by Satan, I started searching for God and Jesus.
Nikashangaa nimemfuata Yesu. Hello.
Hello.
Kuna mtu mmoja alisema shetani ni mtumishi wa Mungu.
There is a certain person said that Satan is the man, is the work of God.
Kwa nini mtumishi wa Mungu?
What is this as a servant of God?
Kwa sababu anamsaidia Mungu kumletea watu.
Because he helps God for people to search for him.
Usingekuwa umepigwa na kichomi hicho usingekuja.
If you are not troubled by Satan, if your business had not died, you could not have come.
Biashara isingekuwa inakufa usingekuja. Huo utasa uliokushikilia kama ungezaa usingekuja.
That barrenness is holding you, that's what came, causing you to come here.
Sijui unanielewa vizuri?
Are you understanding me?
Hello.
Hello.
Kwa hiyo shetani lazima akufinya, akikufinya ndo unalikumbuka kanisa.
So Satan must trouble you for you to come to church.
Ndio maana kila siku nasema lazima tuwe na mazoea ya kwenda mbele za Mungu.
That's why every day I say, we must have a custom to go before God.
Kwa sababu maisha yetu ni mafupi ndugu yangu.
Because our lives are very short.
Sote hapa ni maua.
All of us are just flowers.
Tutakufa kama wengine wanavyokufa.
We'll die as others are dying.
Tutazikwa kama wengine wanavyozikwa.
We'll be buried as others are buried.
Tofauti ni kwamba je, tunaenda wapi?
The difference is that where we are going before after death.
Bwana asifiwe.
Praise on Jesus.
Kufa tutakufa.
Death will die.
Lakini ninachokataa, usife kabla ya wakati wako kwa jina la Yesu.
But what I refuse, do not die before your time in Jesus' name.
Tunakataa kufa kabla ya wakati.
We refuse to die before time.
Na ndio maana kwenye maombi waga naomba, nasema sitakufa kabla ya wakati, wala sitazika ndugu yangu kabla ya wakati, wala wazazi wangu hawatazikwa kabla ya wakati, Wafe kwa mapenzi ya Mungu, sio kwa mapenzi ya shetani.
That's why in my prayers I do pray that I will not die before my time. That I will not bury my friends before my time. That my parents Will not die before their time. Oh, by the wings of God, not by the will of the Satan.
Kwa sababu si kila kifo ni cha kimungu.
Because not every death is a death of God.
Vifo vingine ni vya kipepo.
Other death is of darkness.
Lakini ninakuombea wewe ambao umefika asubuhi ya leo, usife kwa kuoa kwa jina la Yesu.
But I pray to you that you come this morning, that you not die by being weak, that you will live many years in the name of Jesus,
Uishi miaka mingi kwa jina la Yesu aliye hai. Uone watoto wa watoto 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 wako, kizazi cha kwanza mpaka cha nne ukione.
that you will see the children of your children. You are first and second and third generation up to four.
Na hizo ndizo baraka za Mungu Baba aliye hai.
That are blessings of God in you, of the living God.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kama kwenye familia yako waliishia miaka 60, wewe utaishi mpaka miaka 80 na kadhaa kwa jina la Yesu.
If you in your family, you live up to 80s in Jesus' name.
Kuishi ni haki yetu.
To live is our blessing.
Biblia inatupa miaka mingi.
The Bible gives us many years to live.
Kataa kufa kabla ya wakati.
Refuse to die before your time.
Haleluya.
Praise of Jesus.
Daudi akamwambia, Bwana wa majeshi leo atakushughulikia.
David told the Goliath, the Lord of hosts will come and battle with you.
Biblia inasema akachukua jiwe moja akaweka kwenye kombeo.
The Bible says that he took one stone and put it in
Daudi akarusha,
and threw it
likampata Goliati.
and struck
Goliati pale pale akadondoka.
Goliath at that time fell down.
Daudi, ukisoma historia yake,
When you read the story of David,
alikuwa ni mtoto aliyekuwa amedharauliwa.
was a child who been diminished,
Alikuwa amewekwa kuchunga mifugo mbali sana.
was given castles to.
Siku zote Mungu anatumia watu waliodharauliwa.
Every day God uses those who are being diminished.
Na ndio maana kama wanakudharau, wewe usijidharau.
That's why if they diminish you, do not despise yourself.
Mwanadamu akikudharau, Mungu hajakudharau.
If they despise you, God has not despised you.
Mungu anatumia vinyonge ili kuviaibisha vyenye nguvu.
God uses weakness to prove wrong to those who are strong.
Daudi alidharauliwa, lakini alikuwa amebeba majibu ya taifa.
David was being despised, but carried the answers of a nation.
Inawezekana hata wewe uko mahali hapa unanisikia, kuna watu wanakudharau, kumbe umebeba majibu ya ukoo, kumbe umebeba majibu ya familia.
It's possible who are hearing me. There are people who despise you, but you are carrying the answers of your clan. You are carrying the answer of your family.
Na msingi usijidharau, anza kujitazama kama Mungu anavyokutazama.
The what matters not despise yourself. Start seeing yourself as God sees you.
Achana na mwanadamu anavyokutazama.
Leave men how they see you.
Mwanadamu hajui maisha yako, anayejua maisha yako ni Mungu aliye hai.
A man do not know your life. The one knows your life is God who is living God.
Sema amina yenye nguvu.
Praise Lord Jesus.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Nataka nimalize. Unajionaje?
I want to finish. How do you feel yourself?
Unajionaje?
How do you see yourself?
Hata kama ni mgonjwa sasa hivi unaanza kujiona ni mzima.
Even if you are sick, start seeing you as a health one.
Hata kama una kazi, anza kujiona una kazi.
Even if you don't have a job, see yourself as having a job.
Kama umedhulumiwa, anza kuona aliyekudhulumu anarudisha mali zako.
Even they taken away your thing, see yourself as having things.
Kama umefungwa usizae, anza kujiona una mtoto.
Even if you are bad, see yourself as having children.
Anza kujiona kwa ushindi sasa.
See yourself as victorious.
Ukijiona kwa ushindi utakuwa mshindi.
If you see yourself as victorious, you'll be victorious.
Haleluya.
Praise Lord Jesus.
Haleluya.
Praise Lord Jesus.
Haleluya.
Praise Lord Jesus.
Ile picha ya ndani ndio maisha yako halisi.
That image you see in yourself is the image that Jesus sees.
Ile picha ya ndani ndio maisha yako halisi.
That image you see yourself is the true image of life.
Na ndio maana huwezi ukamhukumu mtu kwa kumtazama.
That's why you cannot judge a person by seeing himself.
Unaweza ukamwona mtu kwa nje kama ni waovyo,
You can see a person as a bad person physically, but inside of him there are many treasurable things.
kumbe ndani ametunza vitu vingi sana. Kwa hiyo picha ulionayo ndani, mimi leo nitaiombea iende ikafunuke kwa jina la Yesu.
So the image you have inside, I pray for it to be revealed physically in Jesus' name.
Halo.
Hello.
Halo.
Hello.
Ile picha ya biashara ulionayo,
That image you have inside of business, that revelation you have inside,
ile picha ya maono ulionayo, nataka niiombee ili siku moja ionekane mbele za watu,
I want to pray for it so that it can be revealed before people.
itoke ndani ichomoke nje kwa jina la Yesu.
That it come out and be revealed before people. In Jesus' name.
Hello.
Hello.
Pungie mkono naye.
I wave your hand.
Ramani. Okay, mwenzako muulize, unanionaje rafiki?
Turn to your neighbor and ask him, how do you see?
Hebu mpe na mkono mwambie unanionaje asubuhi ya leo?
Shake him or her and ask her, how do you see me today?
Akikwambia nakuona vibaya, mwambie umeona vibaya kweli. Hello. Umeniona vibaya, mimi siko hivyo.
You have seen me wrongly. I'm not that way.
Nyosha mikono yako juu, sema Bwana Yesu, ninatengeneza picha kubwa ndani yangu, picha ya uponyaji, Picha ya baraka, picha ya kumiliki, picha ya kufunguliwa, picha ya mambo makubwa, picha ya umaskini naiondoa, picha ya magonjwa naiondoa.
Jesus Christ, I create a big image in me, The image of being, the image of blessing, the image of the image of being healed, the image of big things, the image of poverty, the image of sicknesses I remove it.
Bwana nipe kuona makuu.
God give me to see big things.
Baba nipe kuona makuu.
God give me to see.
Baba nipe kuona makuu.
God give me to see big things.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Yesu nipe kuona makuu.
Jesus, give me to see big things.
Yesu nipe kuona makubwa.
Jesus, give me to be in the mighty name of Jesus.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Yesu nipe kuona makubwa.
Jesus, give me to see big things.
Yesu nipe kuona makubwa.
Jesus, give me to see big things.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
In the name of living Jesus.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
In the name of living Jesus.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Name of living Jesus.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
In the name of living Jesus.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
In the name of living Jesus.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
In the name of living Jesus.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
In the name of living Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kila neno la uovu lililotamkwa juu yangu, linalonifadhaisha, maneno yao walionitamkia yanayozungumza ndani yangu, ninayakataa, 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 ninayakataa.
Every word of darkness which was said to me, which is calling me to be troubled, for those are words we were saying to me, which are saying in my, I refuse them. I refuse them. I refuse them. I refuse them.
Ninafuta kila neno, neno la uovu, neno la uovu, neno la uovu, neno la uovu, futika, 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 futika kila neno la laana lililoinuka juu yangu, lililotamkiwa ya kwamba sitafanikiwa, ya kwamba sitapona, ya kwamba sitaolewa, ya kwamba sitozaa.
I erase every word. A word of destruction. A word of destruction. A word of destruction. A word of destruction. Be erased. Be erased. Be erased. Be erased. Be erased. Every word of curse which resonates against me, which was said that you not succeed, that you not be healed, that you will not be healed, that you not get children.
Kila neno nalifuta, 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 nalifuta.
This word, I receive, I erase it, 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 I erase it.
Anza kufuta kila neno ambalo unalijua unatembea nalo limekaa ndani yako, limekuhuzunisha.
In the name of Jesus, I erase every word. I erase every word. A word of destruction, a word of destruction in my life.
Rikatakarababababa, rikabababababa, shakatakarabasa, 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 rabasakata, rabasakataka, yanarababababa, yanarababababa, rikatakabababa, rikababababa, rikababababa, rakotaka, rakotaka.
I erase it. I erase it. In the mighty name of Jesus. I erase every word. I disconnect myself from every connection of any curse, of every word that is creating that is creating my destiny. In the mighty name of Jesus, I refuse every word. I refuse every word.
Nafuta kila neno, nafuta kila neno, nafuta kila neno, nafuta kila neno.
I refuse every word. I erase every word. I erase every word.
Hilo neno la uovu, hilo neno la uovu, hilo neno la uovu, hayo maneno waliokutamkia wakasema hautafika mbali, wakasema hautafanikiwa, wakasema hautafanya biashara.
Every word of darkness, every word of destruction, every word of destruction, all those words which were said that you not go forward, that you not be successful, that you not do business.
Kila neno naliondoa, naliondoa.
That word, I refuse it. I erase it.
Futa maneno yao, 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 maneno yao yafutike, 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 yafutike kwa jina la Yesu.
I erase that word. Erase those words. Erase their words. Erase their words. Erase their words. Those words, I erase it. I erase them. I erase them. I erase them. Erase them. In the name of Jesus.
Hayo maneno, hayo maneno, maneno ya laana, maneno ya magonjwa, kwa jina la Yesu yakatae.
Those words. Those words. I erase of sickness. In the name of Jesus.
Sema hayatanipata, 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 hayatanipata.
You refuse them. Say that them. They will not get me.
Tengeneza ushindi, tamka ushindi ndani yako.
Say victory in you.
Yakatae maneno, yakatae maneno, yakatae maneno, yakatae maneno.
In the name of Jesus. Refuse the words. Refuse those words. Refuse those words. In the name of Jesus.
Rikatakara rika baba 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 baba, rika baba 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 baba.
I refuse every word. In the mighty name of Jesus. I refuse every word, every curse, every word which is said against me.
Hapo ulipoomba, hapo ulipoomba, hapo hapo ulipoomba, kwa jina la Yesu mwambie Bwana, ninafuta maneno hayo, maneno yote niliyoyasikia na ambayo sikuyasikia, yanatembea na watoto wangu, yanafuatilia maisha yangu.
In the name of Jesus. Say, Lord, I erase every word, every word that I have heard, that you not hear, that I affecting in my children, in my family, in my life.
Hayo maneno, hayo maneno, hayo maneno, hayo maneno, hayo maneno, hayo maneno, ninayakataa, ninayakataa, ninayakataa.
Those words, those words, those words, those words, those words, those words. I refuse them. I refuse them. I refuse them.
Kataa maneno.
Refuse those words.
Umefungwa kwa maneno, umefungwa kwa maneno, umefungwa kwa maneno, umefungwa kwa maneno, umetamkiwa maneno mabaya, umetamkiwa maneno mabaya, umetamkiwa maneno mabaya.
Every word. All those words. You have been You have bound by those words. You have been words of darkness. You have said the words of darkness. You have said the words of darkness.
Hayo maneno mabaya ninayakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Those words of darkness. I refuse them. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Hayo maneno waliokutamkia ninayakataa, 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 ninayakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina
Those words which were said to you, I refuse them. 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 In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus, we refuse every word that was said against us.
yakatae, yakatae,
In the mighty name
Jesus. We refuse the words. We refuse the words.
Yakatae.
We refuse the words. We refuse the words of darkness. The words of darkness. We refuse them in the mighty name of Jesus. We refuse them in the mighty name of Jesus. We use the power that Jesus gave us and we use our mouths to say we don't want any connection, any control of the words came from darkness, came from darkness, came from Satan, came from agents of darkness. In the mighty name of Jesus, we refuse the words of darkness, the words of evil, the words working against our lives, working against our destinies, giving us sicknesses, giving us troubles.
Omba, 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 omba.
Pray, pray, pray. In the mighty name of Jesus.
Omba.
In the mighty name of Jesus.
Omba mwenyewe hata kabla ya kuombewa. Anza kutamka, anza kutamka, anza kutamka.
Refuse before being prayed for. Refuse, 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 refuse. Say a word. Say a word in the name of Jesus.
Rikataka baba, rikataka baba, rikataka baba, rikataka baba, rabakataraba, rabakataraba, rabakataraba.
In the mighty name of Jesus. Say a word, say a word. In the mighty name of Jesus. The name of Jesus will take away every word that is connected to you.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Simama kwa miguu yako.
Stand up on your feet.
Kuna watu wanataka watolewe kwenye hiyo laana.
There are people want to go away from that bondage.
Kuna watu Mungu anataka watoe maneno ya kufadhaisha, maneno yaliyoambatana na uchawi, maneno yaliyoambatana na uchawi, maneno yaliyoambatana na uchawi, maneno yaliyoambatana na uchawi, maneno yaliyoambatana na uchawi.
That people want to go come out of from the words of stubbornness. The words are based on the witchcraft. The words connected with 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 witchcraft.
Rabasaka, orabasaka, orabakata, oramasaka, rikarabababa.
In the mighty name of Jesus, I connect, I disconnect you in the mighty name of Jesus.
Kila mtu Bwana aliyetamkiwa mabaya, aliyetamkiwa mabaya, aliyetamkiwa mabaya,
Everybody who have been called, who have been cursed, who have been cursed,
nyosha mikono yako juu.
raise up your feet. Hands.
Yesu nakuita, Yesu nakuita, Yesu nakuita.
Jesus, I call you. Jesus, I call you. Jesus, I call you.
Kila mmoja Bwana aliyeko mahali hapa, aliyetamkiwa mabaya, aliyelaniwa, aliyenenewa mabaya, mabaya akampata kweli, popote Bwana huo ubaya unapoanzia, ninaamuru kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Everyone here who is here, who have been God who have been cursed, who have been God forward, that got him whatever it is, I command in the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus.
Kila maneno mabaya, kila maneno mabaya, kila maneno mabaya uliyotamkiwa, nayafuta, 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 nafuta, nafuta, nafuta.
Every word of evil, every word of darkness, every word of evil, I command you, I erase you, I erase you, I erase you, I erase, I erase, I erase.
Fire, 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 fire.
Moto, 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 moto.
I enlarge you, I enlarge you. The mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila nguvu inayoshikilia watu wa Mungu, ninaiamuru, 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 ninaiamuru.
Every power which is holding the people of God, I command you, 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 I command you.
Hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu iliyokushikilia, toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
That power, that power, power, your power, which is holding you, out, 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 out. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the name of Jesus.
Huo ugonjwa uliokushikilia unapona sasa, unapona sasa.
Sickness is holding you to be healed, to be healed.
Hiyo pressure, hiyo pressure, hiyo kisukari, hiyo kansa, hiyo HIV, kwa jina la Yesu.
Yes, pressure, that you are sick, that cancer, that HIV positive, in the name of Jesus.
Miguu inayouma, kiuno kinachouma, tumbo linalouma, mgongo unaouma, kichwa kinachouma, viungo vinavyouma, toka!
That feet are healed, that feet pain, that feet weakness, that pain, that pain, that pain, out.
Unapona, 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 unapona.
You be healed. You get healed. You are getting healed. You are getting healed. You are getting healed. You are getting healed.
Hayo mapepo yanayoingia kwenye ndoa, yanayovuruga ndoa kila siku, hakuna maelewano.
That demon which enters in marriage, which influences life every day. No, wherever you are, wherever you are, wherever you are, wherever you are, you demons, you demons, you are being sent in the family of people.
Popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo, enyi mashetani, enyi majini mnaoagizwa kwenye familia za watu, ninakuamuru, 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 toka, toka, toka.
I command you, I command you, I command you, I command you, out, out, out.
Mikono iliyokamatwa,
The hands will be bound.
nyosha mikono yako juu.
Raise up your hands.
Kuna watu umekamatwa mikono yako,
There are people, your hands are bounded.
kile unachoshika kieleweki,
Everything you touch do not prosper.
kile unachoshika kinapukutika.
Everything you touch, you do not prosper.
Mikono yako imekamatwa.
Your hands have been captured.
Aliyekamatwa mikono, hiyo mikono Yesu anaifungua.
The ones who capture your hands, those hands,
Hiyo mikono Yesu anaifungua.
those hands, Jesus are free.
Hiyo mikono Yesu anaifungua.
Jesus is freeing those hands.
Mikono inafunguka, funika macho.
The hands are being free.
Usinishangae, funika macho. Hiyo mikono inafunguka.
The hands are getting free.
Mikono hiyo, mikono
Those hands, these hands, Been sent to The debts have been Have been sent debts.
Imetumiwa roho ya madeni. Imetumiwa roho ya madeni. Imetumiwa roho ya madeni.
The debts of the spirit.
Naikomboa ya mikono.
I rescue I rescue from debt.
Nakomboa maisha yako kutoka kwenye madeni. Roho ya madeni.
The spirit of debt.
Roho ya madeni.
The spirit of debt.
Vunjika.
Be broken.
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 Roho ya kukataliwa.
The spirit of The spirit of Out.
Roho ya kukataliwa. Toka. Toka.
Out.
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 Kwa jina la Yesu.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
The name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
The name of Jesus.
Kila roho, kila roho inayokumiliki ikuachie sasa, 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 ikuachie sasa.
Every spirit. Every spirit. Whenever leave you, must leave you, must leave you, must leave you, must leave you, leave you, must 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 leave you.
Kila nguvu inayokuzuia, roho ya kudhulumiwa, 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 ninaikataa, ninaikataa.
Every power which prevents the spirit I refuse it. I refuse it.
Wewe uliyedhulumiwa, wewe unayeonewa, wewe unayeonewa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Who have been the one who has been the one who in the name of Jesus, in the name of Jesus, Jesus, Jesus will you, Jesus open you
Yesu akuponye, Yesu akufungue kupitia picha uliyoleta.
through the picture you brought.
Natamka uzima, natamka uzima, natamka uzima, natamka uzima, natamka uzima, natamka uzima, natamka uzima.
I say, I speak life, I speak life, I speak life, I speak life, I speak life.
Life in the mighty name of Jesus.
Maisha katika uhai katika jina la Yesu, uhai katika jina la Yesu.
Life in the mighty name of Jesus. Life in the mighty name of Jesus. I declare life now.
Ninasema na sasa hivi ninatamka uhuru, uhuru, ushindi, kupata kwa jina la Yesu.
I declare freedom, freedom, victory, prosperity in the mighty name of Jesus. Pokea neema, pokea kufunguliwa kuanzia sasa, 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 kuanzia sasa.
Receive in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. From now, from now, from now, from now, from now, from now, from now.
Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, ninajitenga na kila nguvu inayonishikilia, inayonishikilia.
Say Jesus, say Jesus, I from every power that is holding me, that is holding me.
Ama kujitenga na nguvu yoyote unayojua inakushikilia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
I disconnect myself, I disconnect myself from every power from the name of Jesus, in the name of Jesus, Jesus, every power,
Bwana Yesu, nguvu za uzito, nguvu za kufeli, nguvu za kurudi nyuma, kwa jina la Yesu.
I refuse it, I refuse it, I refuse it, I refuse it.
Rakatataraba, rabakataraba, rabakataraba, ribakataraba.
The power of darkness, the power of darkness, the power of darkness.
Omba kwa jina la Yesu, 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 omba mwenyewe, omba mwenyewe.
I disconnect myself from any connection that is connected with the power of darkness, with the power of darkness.
Kataa magonjwa, kataa magonjwa, kataa magonjwa, kataa magonjwa, kataa kila hali unayoona ni mbaya, hali chafu, hali za kuzimu, hali za kipepo, kwa jina la Yesu zikatae, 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 zikatae.
I refuse, I refuse it. In the mighty name of Jesus. I refuse, I refuse, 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 refuse. Refuse it, I refuse it in the mighty name of Jesus.
Karabasaka, fire, moto, moto, kwa jina la Yesu.
Moto, moto, Jesus, moto,
Ninasema shetani ni lazima uachilie hata huduma hii, uachilie watu wa Bwana, uachilie watu wa Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Karabasaka, naita moto, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa damu ya Yesu. Jifunze kuomba, kataa unayoyaona, jitenge nayo unayoyaona kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ora makata, ora makata.
moto, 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 by fire, by fire, by fire, by fire, by fire, by fire, fire of the Lord, the fire of Jesus, the fire of Jesus.
Omba kwa jina la Yesu, omba kwa damu ya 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 Yesu,
We pray by fire, we pray by fire. We disconnect ourselves from the connection of darkness, from the connection of evil. We Omba, usiache kuomba. Omba, omba kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana, leo ni siku yangu, leo ni siku yangu. Nimekuita mara nyingi, nimekuita muda mrefu, leo ni siku yangu. Usinipite, usinipite kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa imani, paza sauti yako, paza sauti yako, ita jina la Yesu, ita lije katika ukombozi wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa moto, kwa moto, by fire, by fire, by fire, by fire. Ita moto wa Yesu, usinyamaze, nyanyua kinywa chako, ita jina la Yesu, kwa jina la Yesu, by fire, by fire, by fire, by fire, by fire, by fire, by fire.
Chukua sadaka.
Take your offering.
Take your offering.
Chukua sadaka yako.
Take your offering later.
Sogea mbele sasa hivi.
I want to bless you.
Ninataka kubariki.
Fanya haraka, chukua sadaka yako.
Come forward and do quickly. Take your offering.
Leta, leta, hatujamaliza maombi.
We have not finished our prayer.
Chukua sadaka yako, leta kwenye chombo, nitaziombea pale ya kutolewa.
Take your offering and bring it for prayer.
Tunainama Yesho, ninainama, ninainuka, nainua, ninainua, ninainama, ninainuka, nainua mikono. Tusimame. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Let me tell you one thing.
Unawahi kukaa wakati una shida.
You hurry up sitting, but you have problems.
Kama huwezi kabisa ndo kaa.
Even if you
Ila wewe simama, hatujamaliza.
do not sit as far as
Bado kuna kitu Mungu anataka akusaidie.
there is something God wants to help you
Bura mama moshekere babosa.
by the power of Jesus Christ.
Uri mama mandoro bosa. Funika macho.
Close your eyes.
Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu. Chukua sadaka yako ya Injili. Tuna sadaka ya Injili.
Take an offering for the gospel.
Chukua sadaka yako ya Injili, njoo upige magoti hapa.
Take an offering for the gospel and come kneel before.
Fanya haraka ambayo unataka kusupport Injili ya Mungu. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama, tunainuka, twainua.
Nataka tuendelee kuhubiri redioni. Chukua sadaka yako njoo. Piga kabisa juu. Panda tu na viatu, kama una viatu panda, piga. Tufanye haraka. Isemeshe sadaka yako.
Talk with your offering.
Isemeshe sadaka yako.
Talk with your offering.
Mungu afanye kitu kwenye maisha yako.
That God will do something in your life.
Yesu tunakushukuru. Katika jina la Yesu aliye hai. Baba, nawabariki watu wako hawa ambao wako tayari kuhakikisha injili inakwenda mbele. Yesu, ninawabariki mimi kama mtumwa wako. Ninaomba wakati injili inahubiriwa, watu wanafunguliwa, maisha yao yafunguliwe. Watu wanabarikiwa, maisha yao yabarikiwe. Watu wanainuliwa, maisha yao yainuliwe. Takaposikika Mtwara, Singida, Arusha na maeneo mengine, Yesu ninaomba na ukasikike kwenye maisha yao. Ninawabariki katika jina la Yesu. Pokea baraka, pokea neema, pokea kibali katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Simama, simama, simama. Simameni bado.
Raise up on your feet.
Tunaendelea na maombi hapa.
Raise up your feet. We continue with prayer.
Kabla ya kwenda kwenye maombi ya nani, kabla ya kwenda kwenye maombi ya agano la kiukoo, la kifamilia linalonikwamisha, linalonikwamisha, agano la kimiungu, Bwana Yesu, nalivunja, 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 nalivunja.
Before continuing with the prayer, every covenant of of a family that has been limited, the covenant of Jesus, I break it, I break it, I break it, I break it.
Ninajitenga na kila madhabahu, madhabahu za uongo, madhabahu za nyumbani, madhabahu za ukoo, madhabahu za familia.
I disconnect myself from every altar, the altar of the altar of idols, the altars of the altars of family.
Ninajitenga, ninajitenga hizo madhabahu zinazonifuatilia, hizo madhabahu zinazonizuia ili nisifikie mafanikio.
I disconnect I disconnect those which are following me, those altars which are going to I refuse them.
Ninazikataa, ninazikataa, ninazikataa hizo madhabahu.
I refuse them. I refuse those altars.
Vunjika, vunjika, vunjika.
We broke it. We broke them. We broke them.
Anza kuvunja hayo madhabahu, anza kupiga hizo madhabahu, madhabahu za familia, madhabahu za ukoo, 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 madhabahu za ukoo zinavunjwa, zinavunjwa.
We break those altars. We break those altars. The altars of family, the altars of clan, the altars of clan, the altars of God, the altars of clan, the altars of clan, the altars of clan. We broke them. We broke them.
Bwana Yesu, nasimama kinyume na hizo madhabahu, madhabahu za familia, madhabahu za ukoo, madhabahu za kikabila, madhabahu za kijiji, madhabahu za mtu popote pale, popote pale zilipo, ninazikataa, ninajitenga na hizo madhabahu, madhabahu ambazo zimetushikilia ili tusifanikiwe, madhabahu ambazo zinashikilia uzao, zinashikilia mafanikio, ninazikataa hizo madhabahu zinazotuzuia.
Jesus, I stand against those altars, the altars of family, the altars of clan, the altars of tribe, the altars of village, the altars of wherever they are. I refuse them. I disconnect myself from those altars. Those altars which have been holding on me. We refuse those altars. Those I refuse them. I
Baba nazikataa, Baba nazikataa hizo madhabahu, hizo madhabahu, hizo madhabahu, hizo madhabahu, madhabahu za waya, madhabahu za Wachaga, madhabahu za Wanyakyusa, madhabahu zote, madhabahu za Wang'oni, madhabahu zote, madhabahu zote nazitamkia kwa moto Yesu, ninajitoa kwenye hiyo madhabahu.
refuse them. I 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 refuse them. Those altars of the altars of tribe, the altars of tribe, the altars of tribe, the altars of tribe, the altars of tribe. I declare by the fire of Jesus. I refuse. I disconnect myself in the name of Jesus.
Omba, jitoe, jitoe kwenye madhabahu, jitoe kwenye madhabahu, jitoe kwenye madhabahu.
I disconnect myself in the name of I disconnect every altar from every altars of idols, the blood of Jesus.
Ita nafsi yako, itoe kwenye madhabahu. Hizo madhabahu zinazozuia Bwana hata watumishi wako wasikutumikie ipasavyo.
Those altars I disconnect myself.
Hizo madhabahu nazikataa, nazikataa, nazikataa kwa jina la Yesu.
I refuse them. I refuse them. I refuse them. I refuse them. In the name of Jesus, you devil, I declare to you.
Ewe madhabahu unayeshikilia watoto wa Mungu, ewe madhabahu unayeshikilia Bwana Mungu, vunjika, vunjika, vunjika.
I declare you. I declare you. We refuse you. We refuse them. We refuse them. We broke it. We broke it.
Kila sadaka inayonena kwenye maisha yako, hizo sadaka walizopeleka kwa waganga wa kienyeji, sadaka za ng'ombe, sadaka za mbuzi, sadaka za kuku, sadaka za pesa, sadaka za vyakula, nazikataa, nazikataa, nazikataa.
We your life. Every the protocol, the sacrifice, we refuse them. We refuse them. We refuse them.
Zikataa hizo sadaka, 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 zikataa hizo sadaka.
We refuse them. Refuse every sacrifice. The sacrifice against you, against your life, against our destiny. We refuse them. We refuse them. In the mighty name of Jesus, we refuse those
Kamata huyo alipeleka kwenye madhabahu, sadaka za kwao, sadaka za Kichaga zinapigwa sasa, zinapigwa sasa, zinapigwa sasa, zinapigwa sasa, zinapigwa sasa.
altar by fire, by fire.
Hizo madhabahu, hizo madhabahu, vunja hizo madhabahu,
Every altar,
Kwenu umeota ukiwa shule ya msingi, hizo ni roho za madhabahu za kurudisha nyuma, leo zinavunjika, leo zinavunjika, leo zinavunjika.
We break them. We break them. We break our every altar, all altars working against us.
Hizo madhabahu, hizo madhabahu, acha kushangaa watu. Wewe omba, omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu.
We break them. We disconnect ourselves from those altars.
Madhabahu za kikabila zinavunjika kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Nami Bwana Yesu ninajitenga na hizo madhabahu, madhabahu za ukoo wangu, madhabahu za familia yangu zinazonena ya kwamba sitahubiri, ya kwamba sitakutumikia. Hizo madhabahu ninazikamata, madhabahu zote zinazokushikilia ili usipate ndoa, hizo madhabahu zinazokushikilia ili usimiliki, hizo madhabahu zinazokushikilia ili usiwe na amani, leo nazikamata kwa jina la Yesu. Hizo madhabahu zinapasuka, vibuyu vyao, vibuyu vyao vinapasuka popote pale ulipowekwa. Nasema unatoka kwa jina la Yesu. Omba, omba, omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu.
Disconnect ourselves. Ourselves. We disconnect ourselves.
Hizo madhabahu zikuachie, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Every altar of darkness, every altar working against our destiny, they are delivered. They must deliver. They must deliver. They must deliver. They must leave us. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Hizo madhabahu, hizo madhabahu hazina mamlaka kwa jina la Yesu.
Leave our altar. Leave our lives. Leave our lives. Have no power.
Kama kuna sadaka walitoa mbele za hawa za miungu, kwa jina la Yesu ninatamka, ninatamka hizo sadaka zote nazinyamazisha kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. We refuse to We refuse to In the name of Jesus. In the name of Jesus. By the power of the blood of Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus.
Hizo sadaka, sadaka za kipepo, nasema kwa jina la Yesu zinaangamia, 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 zinaangamia.
Refuse ourselves. In the name of Jesus. We ourselves. Getting destroyed. We are destroyed. We are destroyed.
Rikatakarabakata, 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 rakarababababababa, rakababababababa, rakababababababa, rikababa, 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 rikabakataraba, rimasakaraba, rikarabasakarabosa.
Mighty name of Jesus. We disconnect ourselves. We disconnect ourselves from every connection, from every connection of the forces of darkness that are holding our lives, that are holding our children. In the mighty name of Jesus, we refuse to be connected. We refuse to be connected.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
We refuse any connection of any altar of darkness. Every force of any altar.
Ora mama mama, rika baba baba baba.
In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Nataka kama kuna mtu ambaye anataka kujitenga na madhabahu za kwao, anasema nahisi kuna madhabahu, chukua sadaka yako, njoo madhabahuni upige magoti.
In the mighty name of Jesus.
Kuna sadaka ambazo zilitolewa kwenye madhabahu zinanena juu ya maisha yako, na ndio maana unaota ukiwa kijijini kila siku, ndoto za vijijini kwenu haziishi. Kila siku unaota ukiwa shule, ukitenda shule ya msingi wakati ushamaliza. Hizo ni roho za kurudi nyuma, hizo ni roho za kutokuendelea. Kama uko mahali hapo unasema mimi nataka nikatae agano la madhabahu za familia ambazo hazifai, zile madhabahu ambazo zinatesa watu, zinawafuatilia popote wanapoenda. Njoo piga magoti mahali hapa. Unapopiga magoti, anza kuomba kwa jina la Yesu, anza kuisemea hiyo sadaka, anza kumwambia Mungu, natumia sadaka hii, ninakataa, ninakataa kila madhabahu ambazo shetani alikuwa ameniweka, ninanyamazisha kila sadaka, ninafuta kila sadaka Baba, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, usishangae kama una sadaka, endelea kuomba, ila kama una sadaka, njoo piga magoti mbele za Bwana. Rikabasa karabakata rabasa rikabababababa. Iko madhabahu haiwezi kuvunjika hivi hivi, iko madhabahu lazima ivunjwe leo. Ora masakata paraba. Njoo, usiteseke kuvua viatu, njoo piga magoti haraka. Rima mama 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 rikatakaraba. Endelea kuomba, usishangae ulibaki nyuma, endelea kuomba. Rikamandarabakori basandarabakaitabo rikaramakonkorobosindarabakaitabo rikarabakaitarabakondarabakaitabo.
We disconnect.
Semesha sadaka yako, mwambie Mungu, ninaomba unisaidie kila kitu ambacho wamejiungamanisha nacho, hizo sadaka za wanyama walizotoa kwangu, Yesu ninazikataa kwa jina la Yesu. Nami ninakuombea kuanzia sasa, hizo sadaka hazitanena tena, hazitanena tena, hazitanena tena, hazitanena tena, zinazonena mabaya juu ya ndoa yako, zinazonena mabaya juu ya familia yako, zinazonena mabaya juu ya afya yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu akufungue, Yesu akufungue, Yesu akufungue. Funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu. Madhabahu za kwenu zipigwe, zinapigwa kwa jina la Yesu, Zinapigwa kwa jina la Yesu, zinapigwa kwa jina la Yesu, zinapigwa kwa jina la Yesu. Hizo madhabahu toka kwa jina la Yesu, zinavunjika, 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 zimekamata swala la ndoa, zimekamata, zimekamata ndoa za watu, madhabahu, madhabahu zinazonena mabaya, zinazonena mabaya, zinazonena mabaya, zinazonena mabaya, zinazonena mabaya, zinazonena mabaya, nazifuta kwa jina la Yesu, nazifuta kwa jina la Yesu, nazifuta kwa jina la Yesu, nazifuta kwa jina la Yesu. Hizo madhabahu zinazonena mabaya, zinazonena mabaya, zinazonena mabaya, zinazonena mabaya, zikuachilie, zikuachilie dada, zikuachilie dada, zikuachilie dada, kwa jina la Yesu. Hizo madhabahu zinazonena mabaya, zinazonena mabaya, zinazonena mabaya, zinazonena mabaya, zikapigwe, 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 zikapigwe na kutenga dada na hizo madhabahu, na hizo madhabahu, vunjika taya kwa jina la Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana na Yesu. Anaweza. Sema asante Yesu kwa ajili ya ibada ya leo.
Thank you, Jesus, for this service.
Nyanyua mikono yako nikubariki.
Raise up your hands so that I can bless you.
Baada ya kukubariki, nitawekea mkono kila mtu atapita, ambaye anarudi nyumbani atarudi, wanaobaki kwa ajili ya kuniona watabaki.
After blessing you, I will lay my hand on everyone.
Nyosha mikono yako juu.
Raise up your hand.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako ambao wamefika siku ya leo. Yesu, ninaachilia baraka na neema. Ninaomba mkono wako usioshindwa Bwana uwe pamoja nao. Yesu, ninawaombea weekend njema, na hata wiki lijalo Bwana linaloanza likawe ni wiki la baraka. Ninawabariki watoto wako, ninaachilia baraka zako na neema zako. Mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, Mungu usioshindwa, ninaomba uzidi kutuatamia na kutupigania. Katika jina la Yesu pokea baraka. Amen. Kaingia gharama Yesu, kaingia gharama Yesu, tulikuwa waongo zaidi yako, tulikuwa wagomvi zaidi yako. Ukienda polisi watakwambia amenibadilisha Yesu, kaingia gharama, gharama. Wewe ni nani mpaka upinge hayo? Wewe ni nani mpaka upinge hayo? Amenibadilisha. Kama unakuja kuniona au kama unataka tu tusalimiane kidogo, unaweza ukasubiri.